Kwa majina naitwa Mwalimu Juma Mtika Bakari, ni mwalimu wa shule ya msingi Raba, halmashauri ya wilaya ya Uvinza, mkoa wa Kigoma. Pale shuleni kwangu mimi ni mwalimu mahiri wa somo la hisabati, japokuwa pia huwa nafundisha somo la sayansi kwa mafanikio makubwa. Nimeanza kufundisha somo hili takriban miaka 9 sasa. Kwa mara ya kwanza nilipoanza kufundisha, of course nilikutana na changamoto nyingi ambazo walimu wengi wa hisabati wamekuwa wakiziainisha, ikiwa ni pamoja wakati mwingine kukosa ushirikiano, wakati mwingine kukosa ujuzi wa kutosha, mwalimu unakuta huna maarifa ya kutosha. Lakini wakati mwingine unakutana na zile sababu za wengine kushindwa na mwalimu nao unakutana umezivaa. Mwalimu anasema labda watoto wa vijijini hawaelewi. Mwalimu anasema huku miundombinu labda duni, labda huku hatuthaminiwi, vitu kama hivyo. Kwa mwanzoni nilipoanza kidogo kazi ilikuwa ngumu kiukweli. Kwa sababu kwanza watoto wana hizo mentality kwamba somo la hisabati ni somo gumu. Kwa hiyo we mwalimu unapata wakati mgumu kukutana na watoto na hiyo ambao wameshakata tamaa kabla hata hujaanza. Lakini pia unakutana na walimu wenzako ambao nao wamekata tamaa, wameshajenga hiyo dhana kwamba somo ni gumu. Lakini mimi nilipofundisha kwa mara ya kwanza, mwaka wa kwanza wakati nimeripoti 2015, uliacha upite. Nikawa nafanya tu utafiti, kwa nini watoto yani hawa wanaliona ile somo ni gumu? Kwa nini watoto wanafeli ile somo la hisabati? Nikaja na majibu kadhaa ambayo sasa nikasema majibu haya nisibaki nayo, niende nayo katika field nikayaone, nikafanya utafiti wangu binafsi nikiwa katika field. Nikaanza kufundisha mwenye somo la hisabati 2016. Nilipoanza kulifundisha, of course nimefanikiwa sana kwa sababu kila wilaya ambayo nimekwenda nimekuwa nikifanya vizuri kwa misimu yote ambayo nimefundisha darasa la saba. Lakini moja ya mbinu ambazo natumia kwa kifupi, kwanza mimi binafsi napenda kazi ya ualimu. Kitu chochote ambacho nakipenda vizuri lazima utakifanya kwa uzuri. Kwa mimi naipenda kazi ya ualimu, lakini pia somo lenyewe la hisabati ninalipenda. Kwa hiyo ndio starting point. Kama mwalimu wote anataka mwalimu mzuri wa hisabati, kwanza ipende kazi ya ualimu, asione kwa kama ni kama adhabu. Lakini kama anataka mwalimu mzuri wa hisabati, somo la hisabati fanya nini? Ulipende. Baada ya hapo, mwalimu lazima una uwezo wa kumudu somo. Yaani uwe una ujuzi katika zile mahiri za hisabati. Kwa sababu huwezi kumfundisha mtu kitu ambacho hukijui. Baada ya kuwa na mahiri, mwalimu lazima uwe mbunifu. Uwe unajua kubuni mbinu mbalimbali za kuwasilisha maarifa yako. Kwa sababu watoto wengi wanakata tamaa na kuona somo ni gumu kwa sababu wanakutana walimu ambao umahiri hautoshi, lakini hawana muda wa kukaa chini kufanya nini? Kufanya ubunifu, kubuni mbinu namna ya uwasilishaji. Lakini la nyongeza nyingine, mwalimu wa somo la hisabati unatakiwa kujiamini. Sasa kwenye kujiamini, huwezi kujiamini kama umahiri hautoshi. Kwanza umahiri utoshe, baada ya umahiri kutosha ndio litakuja swala la kufanya nini? La kujiamini. Kwa sababu kujiamini ni kuwa na uhakika na kile unachokifanya kwamba ni kweli na ni sahihi. Sasa ukikosa kujiamini ndio ile dhana inayokuja kwamba walimu wa hisabati wengi ni wakali. Mimi nasema swala la ukali ni swala la matokeo ya kutokujiamini. Kama hujiamini, obviously lazima uwe mkali. Na ile ukali kwa mwalimu wa hisabati walio wengi wanafanya kama defense mechanism ili wanafunzi wasipate nafasi ya kuwahoji sana, kwa wanakuwa wanajikinga katika kivuli cha ukali. Lakini mwalimu kama unajua vizuri hisabati, kama unaimudu vizuri, huwezi kuwa mkali, utakuwa rafiki kwa wanafunzi. Kwa sababu utatamani wao wawe kama wewe au wawe zaidi yako. Kwa sababu siku zote walimu tunatamani watoto wafikie hatua waende mbali kuliko tupoenda sisi. Kwa hiyo kutokana na hilo sasa mimi huwa kabla ya kufundisha huwa najitahidi kwanza kuwafahamu wanafunzi wangu vizuri, tabia zao, uwezo wao, tangu wakiwa darasa la sita, na pia naboresha mahusiano yangu na wanafunzi, naboresha mahusiano, tufahamiane vizuri, wanione kwa ni mtu ninayefikika, kama wana changamoto ambazo wanazo zinawakwamisha, wanaweza kunieleza ili na mimi niweze kufanya nini, kuzitatua. Kuweka uzio kati yako wewe na mtoto ni tayari kwanza kumfelisha mtoto kabla ya mtihani. Kwa hiyo mimi nimekuwa hivyo, lakini pia nimekuwa nikitumia muda wangu mwingi sana katika kufundisha somo la hisabati pamoja na kulitafiti. Mimi binafsi katika ufundishaji wangu nimekuwa nikitoa zawadi nyingi kwa wanafunzi, au nimekuwa nikitoa hamasa chanya kwa wanafunzi zaidi kuliko zile motisha hasi. Toa motisha chanya sana. Kwa mfano wanafunzi wanapofanya mtihani, hata juzi hapa nafanya mtihani wiki iliyopita. Ukifanya mtihani leo jaribio la wiki, yule anayetoka wa kwanza huwa nikimpa shilingi 5,000. Na 5,000 hiyo haitoki kwingine kokote kwenye mfuko wa shule, haitoki wapi? Mimi binafsi nikiwapa mimi mwenyewe. Na hiyo nikiwapa kwanza kwa ajili ya kutaka kuipendezesha kazi yangu, lakini pia naamini ni sehemu ya sadaka. Kwa nikiwapa motisha hivyo. Lakini wakati mwingine pia wanafunzi wanataka wameenda kushindana na shule nyingine na waahidi, mkifanya vizuri zaidi katika somo la hisabati mkirudi hapa nitakupeni zawadi. Wakirudi kwa mfano, naweza nikamuita mtu pale anauza ice cream hata deli mbili nikampa, wagawe watoto ya ice cream zile. Watoto wanafurahi, wanaona mwalimu kumbe ni mtu rafiki. Ile hamasa na morali ya kujifunza inazidi kuongezeka. Kwa mwaka wa jana nimefundisha shuleni kwangu, hatukuwa na wanafunzi wengi sana, lakini hawakuwa wachache sana. Kwa sababu darasa dogo ni wanafunzi 25 kushuka chini, lakini darasa letu kubwa Ni kwenye wanafunzi 25 kwenda juu. Kwa hiyo kuna darasa kubwa lenye watu 44. Katika wanafunzi hao 44 ni wanafunzi 26 katika somo la hisabati walipata A, wanafunzi 12, wanafunzi watatu walipata C au walibaki walipata D, walipata B not D. Hakukuwa na E wala hakukuwa na D. Kulikuwa kuna C tatu tu na A 26, zilizobakia ni B. Lakini pamoja na hayo niliongeza pia somo la sayansi nalo nilipata A 26 na zilizobaki zilikuwa ni B. Hakukuwa na C wala hakukuwa na D, na ufaulu masomo yote mawili ulikuwa ni 100%. Baada ya kufanya utafiti wangu na kujua wapi watu wanakwama au wapi walimu wanakwama katika somo la hisabati, niliendelea kujitolea na kwenda kufanya utatuzi, kutafuta utatuzi wa hizo changamoto, kitu ambacho kimenifanya kidogo kuendelea kufahamika na kuendelea kufanya vizuri, kiasi kwamba juzi tulikuwa na semina ya mkoa wa Kigoma ya watu wa shule bora tulifanya pale Kasulu. Katika watu walioitwa walimu mahiri wa mkoa wa Kigoma nilikuwemo mimi, katika walimu wanane wa hisabati nilikuwepo. Lakini baada ya kufanya representation yangu ikaonekana watu wengi wakavutiwa, na ndio maana wilaya ya Kakonko wakanialika. Kilichonileta hapa ni kuja kubadilishana ujuzi wa mbinu za kufundisha somo la hisabati. Kwa hiyo nimekuja hapa kama mwezeshaji wa hii warsha ya leo. Lengo kuu ni kubadilishana ujuzi wa mbinu za kufundisha hisabati na tufanye nini ili kujikwamua kutoka katika vikwazo ambavyo vinawakumba walimu wa hisabati, kwa sababu walimu wengi wa hisabati naona vikwazo vinakuwa ni vingi kidogo.